Kwa mashambulio ya nguvu za giza, dalili mojawapo ni uzito kwenye kutekeleza majukumu ya kimungu. Mtu anakuta anaona uzito kusoma Biblia, anakuwa na uzito kwenda ibadani, anakuwa na uzito kuomba, uzito kufanya huduma ambayo Mungu amempa, anaanza kusikia uzito kwenye kila eneo la kimungu. Ila akifanya mambo yake ya kawaida anaona kawaida, lakini kwenye mambo ya Mungu anaanza kupata nini? Uzito. Na pia sio ibada. Ikifika tu muda wa ibada kwamba huu ni muda wa ibada, tayari inatokea sababu hajisikii. Hiyo ni ishara ya kifungo kikubwa cha nguvu za giza, shambulio kubwa la kiroho. Na ndio maana kuna watu hapa, ukianza kuomba usiku, ukiomba nusu saa unalala kama vile mtu ambaye amezimia pu. Alafu ukisema ngoja nikalale bwana, unaona una usingizi. Ukienda kulala ule usingizi haupo. Unaweza kusema ngoja nioshe vyombo, sijui nisafishe nyumba, sijui niangalie simu. Wakati kilichokutoa kwenye maombi ni usingizi. Alafu umetoka unasema ukalale, usingizi haupo. Ile ni shambulio la kiroho. Sawa watu wa Mungu? Shambulio la nini? La kiroho. Mtu una uzito. Nimesema mashambulio ya nguvu za giza ukichelewa kuyashughulikia yanakuwa ni kifungo. Ukiingia kwenye kifungo sio rahisi kutoka.